BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Wenyeji Kikungwi wameanza vibaya michuano ya wadi ya Bungi Cup baada ya kukubali kufungwa kwa goli 2-1 dhidi ya watalii wa kisiwa cha Uzi. Akizungumza na waandishi wa habari, mgeni rasmi ambaye ni mbunge wa jimbo la Tunguu Khalifa Suleimani almaarufu Mimina amewataka wanamichezo kucheza mchezo wa kistaarabu na upendo ili ujumbe wa michuano hiyo uweze kufikiwa.
Nimekuja kwenye uzinduzi wa michezo wa wadi ya Bungi. Ni madhumuni yetu sasa kupinga udhalilishaji na kulinda utamaduni wetu. Sasa hivi kumetokea masuala mengi sana ya udhalilishaji katika nchi yetu, katika visiwa vyetu vya Zanzibar na Pemba, lakini tumesema tukae kwa vijana kwa pamoja tuanzishe hii michezo, tuhakikishe tunapinga haya udhalilishaji, na vile vile tunashajiisha maendeleo tuletea sisi viongozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. Samia, na hasa na rais wetu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Rais Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Ali Hatibu Musa maarufu Kisu ni diwani wa wadi ya Bungi ambaye ndiye muandaji mkuu wa michuano hiyo. Amesema lengo la michuano hiyo ni kuwashajihisha vijana kujiepusha na vitendo vya udhalilishaji na mapambano dhidi ya dawa za kulevya.
Lengo la kuanzisha ligi hii ligi inaitwa Wadi ya Bungi Ndondo Cup, imekusanya jumla ya matawi 8 na kila tawi tumechukua timu 2, kwa hiyo inakuwa ni jumla timu 16. Hatua ya awali tutacheza kwa njia ya knockout, kwamba kuna nyumbani na ugenini, timu inofungwa nyumbani na ugenini na kwa tayari mega mashindano na kuja robo finali, nusu finali na finali yenyewe. Lengo kubwa kwanza, kama ujumbe wetu ulivyosomeka pale, unga mkono jitihada za serikali katika kupinga vitendo vya udhalilishaji wa kijinsia, lakini pia kupiga vita madawa ya kulevya. Na ukiangalia mambo yote yanatugusa sisi kama jamii, ukiangalia kama mimi kiongozi wao hadi hii, lakini pia hawa vijana wetu, kwa sababu madawa ya kulevya wengi sana wanaathirika zaidi ni vijana, ingawa na kina mama wapo, lakini sana wa kiume ndio lengo. Na ukiangalia hapa kwenye ligi imejumuisha, sababu michezo inakusanya watu, imejumuisha baina ya kike na wa kiume. Ujumbe unafika vizuri, lakini pia muda ambao tulikuwepo hapa hujaosikia udhalilishaji ambao ulifanyika hapa, wala hujasikia madawa ya kulevya ambayo yaliyopatikana hapa.
Baada ya dakika 90 za ngarambe hiyo ambayo ilikuwa na burudani tosha kwa mashabiki waliopata nafasi ya kuona mpambano huo, manahodha wa timu zote mbili wameelezea mchezo ulivyokuwa.
Tunashukuru leo mchezo ulikuwa mzuri, tumefungwa 2-1, lakini tunawaambia wapinzani wetu kuwa leo wachezaji wetu tu walikuwa hawajatimia kidogo. Game ijayo Mungu akijali tutarudisha tu.
Nashukuru tumemaliza mechi salama. Natamani kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mechi salama inshallah. Nashukuru tumeshinda. Inshallah tunajipanga kwa mechi inayokuja. Watu tunaendelea wajipange na sisi tunajipanga. Kwa hiyo wajipange kifupi.
Michuano hiyo ya ngazi ya wadi imepambwa na burudani za ngoma ya mbwa kachoka ama kelbu tabani. Inajumuisha timu 16 kutoka katika matawi 8. Katika hatua ya awali itachezwa kwa mtindo wa mtoano kwa nyumbani na ugenini. Imezinduliwa na mbunge wa jimbo hilo Khalifa Suleiman Mimina. Ligi hiyo inatarajiwa kuchukua muda wa mwezi mmoja hadi kumalizika kwake.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.